PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Mchanga mdogo hadi muda huu. Ni kweli kuna kero mbalimbali ambazo kwamba zinaripotiwa kituoni kwetu na malalamiko yanakuja tofauti. Kesi za Kojani zinazoripotiwa kituoni kwetu, kama kaja kuripoti mtu mmoja, wanaokuja kuomba kuiondosha kesi wanafika 11. Hiyo ndio tabia ambayo kwamba tuna sisi ile kusema kwa watu wa Kojani wana umoja, na hivyo tunaligundua kwamba watu wa Kojani wana umoja hata kwenye kesi zile ambazo kwamba ni mbaya, kesi za udhalilishaji. Kojani tunapokea watu wengi wanakuja katika kila hali, lakini mtu wa Kojani asipelekwe mahakamani. Kuna wengine wanakuja wananipata mimi, mimi yananishinda, nawapelekea kwa viongozi wangu, lakini feedback ya kule huku inakuwa haiji. Kwa hivyo lawama zinakuja kituoni kwamba kumeliwa pesa, kuna hichi, kuna kile. Kwa hivyo niwaombe yoyote ambaye kwamba atakuwa na kesi hata kama sio ya kwake, lakini rohoni inamuuma, aje kituoni ili nimwambie ni nani ambao kwamba wanakuja kutaka hii kesi kuiharibu, waje kituoni. Lengine hapa Kojani tayari ilishazungumzwa swala la kujenga kituo cha polisi, na mbunge aliahidi kusimamia hilo swala la ujenzi wa kituo cha polisi. Mkandarasi wa jimbo hili kwa injinia alisema na yeye atatoa support kwenye ujenzi wa kituo hapa Kojani. Jukumu likaachwa kwa masheha watafute kiwanja ambacho hakitokuwa na lawama. Malawama ya kiwanja hapa Kojani yalitokea, walipewa majukumu masheha watafute kiwanja kilichokuwa hakina lawama. Nakumbuka kulikuwa na kesi ilifika mpaka ardhi kuhusu hizi hizi shule. Masheha, mimi sijajua kile kiwanja kama tayari kimeshapatikana. Je, mjumbe ameshajulishwa? Nani mbunge wetu ameshajulishwa kuhusu hicho kiwanja? Na yule injinia kabla hajamaliza kazi akaondoka, tukamwahi hapa hapa. Kwa hivyo kama swala la kituo, kamati ipo lilisimamie hili, hili liko kwenu. Mwisho nimalizie kwamba tulifanya kikao kama hichi na mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa ndio mgeni wetu rasmi. Tuliita mashehe na masheha na Kojani tuliwaita. Tulipanga mikakati kwamba kila msikiti na maimamu wawe na majukumu ya kusimamia katika eneo lake la msikiti kuhusiana na suala la maadili, udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na wanaume, bangi, maadili yaliyokuwa hayakubaliki kwa mujibu wa jamii ya eneo hilo. Yote haya maimamu wasiwe swala ni kwenda pale kusalisha ikawa basi. Maimamu hawasemi chochote. Maimamu wetu ndio wanaokubalika katika jamii zetu. Watoke waendee jamii zao, waelimishe. Sijui kama kwa Kojani mpaka imefika kamati napata majibu kwamba kile kikao hakijafanyiwa kazi hapa. Kwa hivyo tuwajulishe kwamba wanakamati tulishafanya kikao kama hichi na majukumu hapa hayakutekelezwa. Kwa hivyo katika kazi zenu msimamie na hili mapitio ya kamati yetu ile ya kikao chetu hile yasimamiwe vizuri.
Ili kwamba kabla hatujavuka kwanza tuwahifadhi walioko hapa. Lakini pia la pili, mimi nathubutu kusema hatukushindwa sisi wenyewe kama Wakojani kuja kulishughulikia hili kienyeji. Tuna uwezo nalo, na wallahi nina uwezo nalo kwa njia yoyote, kwa vyovyote nina uwezo nalo kulishughulikia, lakini niacha, lakini sikufanya haya kwa sababu sasa hivi tunakwenda na wakati uliopo, ni lazima tuishirikishe serikali na viongozi wa serikali. Sasa kupitia haya mheshimiwa, kwa sababu muda haupo, leo rasmi Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa kituo tunawakabidhini haya leo tunawakabidhi, tukiwepo na sisi, na kama utatuhitaji saa yoyote, wakati wote, usiku mchana, tuko tayari kutia timu hapa kuja kuishughulikia hili tu. Pamoja nimetumiwa ujumbe kwamba wewe hata ukija ufanye kazi, nasema wallahi si wallahi, na ndani zangu zote na usiku wa leo nitafanya kazi.
Usiku wa leo mnawajua wapi wapo, nani anauza, nani ananunua, wapi inavutwa, nani anahifadhi. Majumba yako mengi, unajua nao uwezo wa kufanya kazi hiyo, wallahi, kwa sababu nimezaliwa huku. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii rasmi kwa sheria yetu ya nchi ninakukabidhi jambo hili ili ulishughulikie, na sisi tutaungana mkono na kamati iliyoko humu na wana maendeleo walioko katika mji huu. Kwa haya machache, na mengi ya kusema, lakini niishie hapa. Asanteni sana.
Pamoja na mashehe. Haya yasababishwa ni mwenyekiti wa kijiji ikiwa yupo, maana kaijitaja kama tuko watu wazima wa nchi, na ilikuwa nipata tabu sana kuwauliza watu, jamaa, ngojani, kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu, lakini bahati nzuri mwenyewe kakuja kujitambulisha. Ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini hakuacha jamii kenda sehemu sio? Uvutaji wa bange jamaa huu, nani asiyejua? Watu ije, nani asiyewajua? Nani asiyejua kama mwana punda huyu ana mke punda, atafuta punda, atakuja watu. Kuna watoto humu watapigwa ng'ombe, hawaonekani ng'ombe. Sasa kama sheha hakuchukua hatua za kisheria, mkuu wa kijiji wakashirikiana, washirikiana kwa vipi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba umuulize sheha pamoja na mkuu wa kijiji. Juzi tulipakia matofali ya shule hiyo, ikatokea mapenzi kidogo, chombo kikapigiwa matofali, baadhi ya mchanga ukamwagika. Ulikuja ujumbe wa sheha ukatufuata. Sasa nini jamani? Naomba tufahamiane. Tumpata fursa kidogo, tufanye kidogo. Ulikuja ujumbe wa
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.